Nikukaribishe Love Life Academy. Leo tuna topic inasema njia 10 za kuongeza thamani yako sokoni. Kumbuka mwanadamu ni kama bidhaa, muda mwingine bidhaa ikiwa haina ubora haina soko. Ndio maana angalia, watu wenye ubora katika soko wanapata soko kubwa, wanalipwa vizuri, lakini pia wanapata umaarufu na kibali. Sasa soko lako linatengenezwa kiroho, lakini pia kimwili. Kwa hiyo basi, ili uongeze soko lako kwenye uchumba, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye urafiki au chochote kile unachokifanya kwenye maisha yako, lazima uzingatie haya. Cha kwanza, kuwa asset sio liability. Hata kwa Mungu anahitaji mtu ambaye ataweza kufanya mapenzi ya Mungu. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kila siku, lazima uwe ni mtu ambaye umebeba thamani. Kuna watu leo wapo ni mizigo, hawajitumi, hawajiwezi, hawafanyi chochote na ni tegemezi na hawajali kubadilika. Sasa hilo jambo limewaathiri watu wengi kwenye mapenzi, kwenye maisha ya kila siku, lakini pia hata kiroho. Kitu cha pili, kuwa na kipawa na ujuzi. Tafuta kuwa na kipawa na ujuzi. Mwombe Mungu akuoneshe juu ya kusudi lako, lakini pia tafuta kitu au ujuzi wa kufanya ili ukuongezee thamani. Lakini tatu, jitenge na watu na vitu visivyo sahihi na visivyomtukuza Mungu. Lakini cha nne, amua kufanya kitu leo, usisubiri majira kukukimbia. Lakini kitu cha tano, ongeza kila siku elimu, ujuzi na maarifa katika kile unachotaka kufanya maishani mwako. Lakini kitu cha sita, usikate au usikatae kufanya kila kitu au kuwa kila mahali. Usitake kufanya kila kitu na kuwa kila mahali, hautofika popote. Mtu yeyote asiyejua anaenda wapi hawezi akafika anakokwenda. Ukiona kwenye safari ya maisha yako hauna kitu kinachokutambulisha wewe kama wewe, ina maana hautoweza kufika popote na kujenga jina. Ili uweze kujenga jina lisilosahaulika hapa duniani, kama jinsi Mungu alivyomwambia Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 3 kwamba nitalikuza jina lako na nitakufanya baraka. Kwa hiyo kukuzwa jina lako ina maana kuna kitu kinakutambulisha. Je, wewe ni nani? Na wakizungumza kitu, je, wewe unatokeza? Wakisema mtu fulani, je, wewe unajulikana kama nani? Sasa kuna watu leo wanafanya vitu zaidi ya kimoja, kwa hiyo hauwezi ukamjua. Leo unakuta ni mfanyabiashara, unakuta ni mwimbaji, unakuta ni msusi, unakuta. Kwa hiyo hauko specific. Ukitafuta kitu fulani ukakifanya kwa ubora, hicho kitu kitakutambulisha na kukufanya ujenge jina. Lakini usipokuwa na kitu cha kukutambulisha hapa duniani, hata thamani yako haitokuwa. Kwa sababu wakiwa wanatafuta mtu wa kumpa soko au wa kuchukua soko la kitu fulani kwa ubora, hawatokupata. Ukiwa na vitu vichache au kitu kimoja, ukaongeza ujuzi, ukaongeza maarifa na ukazidi kukiboresha, kile kitu kitakutambulisha na utaweza kufika mbali kirahisi, hata kwenye mahusiano, hata kwenye kazi, hata kwenye biashara, hata kwenye kitu chochote. Huwezi kwenye mapenzi ukasema uwe na kila mtu. Ni lazima uwe unajua mtu sahihi ni yupi ambaye ametumwa na Mungu, alafu huyo ndo mwende kwenye safari. Lakini pia lazima uende kwenye safari unayoijua kwamba hii ni ya uhakika na ni kweli ni ya Mungu na ni kweli ina matokeo, na ni safari ya kuanza kwa muda mfupi kama ni kwenye uchumba, lakini kama ni ya ndoa ni ya muda mrefu au ni ya milele. Lakini kitu cha saba, lazima utengeneze uadimu kwenye maisha yako. Kumbuka vitu ambavyo si adimu, ya maana soko lake limeshuka au vinapoteza thamani. Sasa tengeneza uadimu kwenye maisha yako, ya maana hichi kitu kitakufanya uongeze maana, uongeze value, uongeze thamani. Lakini kitu cha nane, waongoze wengi kutenda haki. Kusoma kitabu kile cha Daniel 12:3 anakuambia na wale wanaowaongoza watu kutenda haki watakuwa nyota milele. Cha tisa, Mungu kwanza, saidia wahitaji, neno lake litangulize, maombi na ishi maisha matakatifu Na ya kumpendeza Mungu, unaweza kushinda na kuwa mtu wa thamani duniani. Lakini 10 na mwisho, hekima na maamuzi magumu lazima uvipe kipaumbele. Kuna maisha unaweza kuwa unapitia, lakini usipofanya maamuzi magumu ya kuweza kujitenga na kitu chochote ambacho unakuta hakimpendezi Mungu, utajikuta wewe kila siku ni mhanga kwenye safari ya maisha yako. Kumbuka, unaweza kuongeza thamani sokoni, kwenye mahusiano, kwenye masuala ya uchumi, kwenye masuala ya kiroho na kwenye maisha yako ya kila siku. Yote kwa yote yanamhitaji Mungu atakayeweza kukuongoza. Lakini mwanadamu anapojitenga na Mungu, anajitenga na chanzo chake. Mwanadamu anapojitenga na chanzo chake, anajitenga na asili yake. Anapojitenga na asili yake, anajitenga na msingi wake. Anapojitenga na msingi wake, anajitenga na utukufu wake hapa duniani unaotokana na Mungu. Nataka nikwambie, hakuna nyumba leo imejengwa ikasimama ikafika juu kama haina msingi. Kama haina msingi itadondoka so muda mrefu. Tengeneza msingi, tengeneza thamani yako leo. Wewe unaweza kuwa wa thamani katika Mungu. Thank you for watching. Be a shining star in Jesus' holy name.